Toko ndugu zanguni, ukiangalia vizuri chini kabisa, chini, leta kamera chini hapa, unauona kilele cha mlima Kilimanjaro chini hapa, alafu kuna mwenge wa uhuru, kuna mlima Kilimanjaro, alafu juu umewekwa mwenge wa uhuru. Waandishi nyote si mnaithibati nyie? Historia ya mwenge wa uhuru umewekwa pale kilele cha mlima Kilimanjaro ulikuwa unamaanisha nini?
Haya, ithibati sasa.
Ithibati. Hii inakumbusha uhuru wa Tanganyika.
Nyirenda huyo aliweka.
Nani?
Nyirenda.
Nyerere. Uhuru wa Tanganyika ndio mwenge wa uhuru ulipandishwa pale juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Sasa klabu hii Young Africans Sports Club ilishiriki kwenye kupambania uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo jezi hii ni jezi ya kuvimba, ni mtoko wa kutamba, kwa sababu ulishiriki ndugu yangu, klabu yako ilishiriki kuleta uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo ukipiga mtoko huu unatakiwa ujivunie, utambe, utembee mikono ikiwa imetanuka vizuri, kwa sababu wewe kwenye taifa hili una mchango wako. Kama yuko mwingine naye aweke. Sisi tumeweka hii mwenge wa uhuru ukituwakilisha wananchi, ukituonyesha ndani na nje ya Afrika kwamba klabu hii ilishiriki kuleta uhuru wa Tanganyika. Kwa hizo ndiyo tafsiri tatu ambazo tumetumia muda mwingi kufikiria kuweka ubunifu kwenye mitoko yetu. Swali
Bwana 90 kwa nini iko kwenye kila jezi?
imeisha. 90 kwa sababu sino mwaka ambao tumeanzishwa, yani tuna miaka 90.
Kwa kila jezi inayovaa lazima iwe.
Kila jezi lazima ikumbushe miaka yetu, watu wasije wakajisahau. Yani lazima ikumbushe ukubwa wetu, miaka 90 ya klabu Young Africans Sports Club.
Bwana, jezi ya pre-season imerudi na kombe. Jezi hii sasa ambayo ni rasmi,
Tarehe 16.
Inaanza nayo.
Wala sina haja ya kuwa na kificho. Sina haja ya kuwa muoga muoga. Kama napiga mtoko huu alafu nakuwa mnyonge mnyonge, mimi nitakuwa najikosea sana. Ukishapiga mtoko huu hapa unasimanga watu, hapa unaonyesha ukubwa wako, hapa unaonyesha historia ya klabu yako. Unakuwaje mnyonge ndugu zangu? Huwezi kuwa mnyonge. Kombe la kwanza tulipata na jezi za pre-season Rwanda hiyo. Kombe la pili inshallah tutalipata na kiti hii Benjamin Mkapa tarehe 16.
Pengine unaweza mwenyekiti, pengine unaweza
Swali zuri sana, nimeona likijadiliwa sana. Ndugu zanguni, haya mambo ya mikataba haya inabidi mwe mnayaelewa vizuri hapa. Na siku ile nilizungumza kitu pale kwenye uzinduzi kwamba kuna somo tunalitoa kwenye mikataba. Kampuni ya Haya tumeingia nao mkataba ni 3 point gani ile? 3 point ngapi? 3.3, 3.3 bilioni kwa miaka mitatu. Jamani, ni mahususi logo yao kuonekana kwenye jezi za wachezaji tu. Yaani ule mkataba wa Haya kukaa hapa ni jezi zitakazotumika za timu tu. Sio, mnaelewa? Yaani ndo thamani yake ile 3.3 bilioni. Sio kama na ingekuwa huku ingekuwa shughuli nyingine, mpaka mashabiki ni shughuli nyingine. Ndio maana hii kuna 21.7 SportPesa tumeingia naye kote. 21.7 B, si ndio? Lakini haya ndugu zangu, nikawafundisheni hao watu. Unapoweka bega hapo, unapokwenda kwenye meza ya kujadiliana thamani ya klabu, lazima ujue una hit wapi. Jezi inatumika na wachezaji na kuna jezi za msimu za mashabiki. Kwa hiyo thamani yake bwana tumezungumza naye inaishia pale kwa players.
bega la kushoto la wachezaji.
Jezi itakapotoka la jezi ya wachezaji, atakayovaa Pacome, atakayovaa Boyeli, jezi ile itakayoonekana kwenye mechi ndio ina haya hapa. Kwa hiyo kwa mashabiki tuna room nyingine, tunaweza tukaamua sasa kwa jezi za mashabiki za msimu tuweke mwingine hapa. Hiyo ndio business. Wadogo washike peni na karatasi. Sasa maswali yameisha, nimalize mwenyewe.
Tuambie takwimu za mauzo mpaka.
Mauzo, unajua sisi kwenye pre-order tumeuza 70%. Unajua maana ya pre-order? Yaani ni mtu anatuma hela yake hajaona mzigo. Tafsiri ya 70% kuna imani kubwa kati ya mteja na bidhaa. Yaani wananchi wa Tanzania, wafanyabiashara wanajua Yanga hawajai kufeli kwenye mitoko yao. Kwa hiyo wanalipia mapema. 70% tulikuwa tumeshauza. Leo hapa makao makuu kutoka saa 5 tuliozindua mpaka hii saa 8 karibia 75% ya mzigo wa leo wote na wenyewe umeshanunuliwa. Watu wamekuja wamependeza, wanataka mitoko hapa. Umeelewa? Sasa imagine leo ni Jumapili, watu wengi hawako mjini kwenye heka heka. Kwa hiyo kesho tutaongeza mzigo mwingine mwingi hapa.
Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kesho ukiamka njoo amkia hapa. Kija Kariakoo, kija Buguruni, we shughuli zako, njoo makao makuu hapa uchukue mtoko wako. Mapema zitakwisha. Mikoani kwa sababu tumeshauza kwa pre-order, tunaamini zitafika kwa kasi, na wale viongozi wa matawi ambao walinunua kwa pre-order saa hizi kwenye mkoa wowote tayari mwananchi kapata jezi yake.
Sawa. Tumalize na kile cha
Tumemaliza sasa basi.
Kuna swali moja,
kuzungumza sasa.
Sasa
swali moja. Kuna hao wanasema kwamba hizi jezi za msimu huu na zile za msimu uliopita zina kama zina mfanano kidogo, naomba watofautishi kidogo.
Hilo wenge hilo. Hilo wenge hilo.
Hao ndio wenye
Nimeona hilo wenge, unajua kitu kikiwa kizuri, alafu ukishakuwa na roho mbaya kama unapata mawenge hivi, kama unapata uzwazwama hivi, unajua unapagawa kidogo hivi. Mwaka jana walisema Yanga tumetoa vitenge. Si ndio? Yanga ametoa vitenge. Haya, mwaka huu zinafananaje na mwaka jana? Kama sio wenge hilo. Yaani unajua mtu anabwabwaja cha kukosoa akioni, kila akiangalia. Na sisi tukaona hawa kwa sababu watakuwa bize kutafuta jezi zetu, makosa yako wapi? Tumwapa mshindo huu. Haya, kosoeni. Chambueni, nyie si mabingwa kuchambua, chambueni hii sasa.
Mwaka jana hapa ilikuwa ina 5, safari ina
Tunasemaje? Wao si mabingwa kuchambua jezi za Yanga zikitoka, sijui kuna vitenge, kuna nini. Haya, chambueni chuma hiki.
Kala nyama.
Chambueni. Wekeni discussion, chambueni walisepa.
chambua hii hapa.
Taneni haya, angalieni sura zenu. Maka mwaka jana ilikuwa hiyo vitenge, mara sio rangi zile sio za Yanga. Haya, chuma iko wanangu. Jazeni za kwenye peji mchambue. Vipi? Imekuwaje hapa? Nani huyu? Kiatu cha nani hichi? Huu ndio uchambuzi mfanye. Buti la nani hili? Maana hili jeje hili. La nani?
Mzaramo.
Ni vipi bwana?
Maliza.
Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, nafikiri mmeona standard ya uzinduzi wa mitoko ya kimataifa duniani kote, fuatilieni. Iwe ni Real Madrid, iwe ni Barcelona, iwe ni Liverpool, iwe ni Arsenal, iwe ni Manchester. Mungu ijalie Manchester leo.
Amina, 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 amina.
Hali ngumu, hali
Hapo ndo shida sasa
Hapo ndo
tete,
ilipo.
Amina.
hapo ndo shida
unaharibu sasa.
Manchester ananitia unyonge.
ilipo.
Yaani unajue
Sawa.
Hapo ndo unapoharibu.
kama kuna kitu wana Yanga tunapata shida ni mwana Yanga ambaye pia amechanganya na Manchester.
Na Manchester tuko wengi.
Inawezekana mchana unafurahi kama hivi, ukifika saa 12:30 leo unalala usingizi mgumu. Mungu atujalie.
Sema inatia moyo mwenyekiti.
Mechi ya kwanza tumepambana,
Inatia moyo.
Wamecheza vizuri.
tumefungwa goli lisiloeleweka. Leo Mungu atujalie.
Sawa.
Sasa standard zote ukiziangalia, timu zote kubwa duniani. Jezi ndugu zanguni, jezi sio kibao kata. Jezi sio shughuli ya kibao kata. Waandishi tusaidieni kuwaambia watu ukweli. Jezi sio shughuli za kibao kata. Jezi hazikodii matarumbeta ndugu zanguni. Jezi hazina madela, wewe hamna. Huu ni mtoko, ukiutoa watu waone details, wametulia. Mtu apige tathmini, hiki ni kitu gani, hiki ni nini. Ukiona matarumbeta, vibao kata, mara sijui wasanii njooni muimbe, mara sijui itakuwa maana mimi taarifa nimeipata yote, niwaambie ukweli.
Kina Nkozama ndio mchekeshe.
Sisi Yanga tuna intelijensia ya juu mno.
Ratiba yote.
Nimeziona jezi zao number 1.
Okay.
That's very true, siwadanganyi. Nimeziona jezi zao. Naogopa kusema kwamba inaweza kutumia kama dekio. Naogopa kusema kwa sababu kuna madekio mengine ni mazuri zaidi. Kwa hiyo naogopa kuyadogosha madekio kwenye nyumba za watu. Nyie wenyewe mtajionea hiyo timu siku ikizindua jezi zake.
Jumatano.
Nimeona. Lakini la pili, nimeona orodha ya walimbwende waliochukuliwa wapite jukwaani hivi hivi, ndugu zanguni, hivi hivi, sijui mnaelewa nyie? Yaani wametafutwa walimbwende kama 80 ambao watajukwani, yani kama wana jukwaa la urembo hivi. Lisipotokea hilo, chukueni bakora mje mnichape hapa. Labda wafute leo. Kuna orodha walimbwende kama 80 hivi watapita pale mbele hivi. Wewe pale. Baada ya hapo kumewekwa orodha ya wasanii kuja kuimba. Haya, tuulizaneni. Hicho ni kitchen party au ni uzinduzi wa jezi?
Bado ubwabwa.
Ni kibao kata hicho?
Wao wanasema ni sherehe za uzinduzi.
Haya, wagundua kwamba watachosha watu, wakaweka na maubwabwa pale. Mtu atafika pale nje apige na ubwabwa, yaani mtu ale avimbilwe, afu akae jezi ikizinduliwa kashachoka. Kwa hiyo akija asubuhi kashauziwa kitu kibaya.
Anaamka
Hem, tuwasikitie kidogo.
Ndio maana sisi tumetoa mtoko classic proper namna ya kuannounce mchana kweupe.
Mchana kweupe.